Maelekezo au majukumu ya mambo unayopaswa kufanya katika ndoa kama mwanamke au mwanaume. Kama mwanamke au mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Au katika familia kama mwanamke, kama mwanaume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu wajibu ambao nauzungumza ni ndio Biblia imesema. Jamani, wajibu wa kwanza wa mwanamke katika familia au katika ndoa. Hii itakusaidia sana. Efeso 5:22 na ule mstari wa 24. Hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Tena sema mtii katika kila jambo. Wewe uliyeolewa, wewe uliye mke, wajibu wako ni kumtii mume wako. Wewe ambaye unajiandaa kuolewa, ikusaidie hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoingia kwenye ndoa, moja ya kazi yako wewe ni kumtii mume wako. Na Wakolosai 3:18. Hili neno la Mungu. Kumbe dawa ya mume ni utii kwa mke wake. Haikusema hapo mhubirie mmeo ambaye hapana. Watii waume zenu ili kama wapo wasioamini wavutwe na matendo yenu ya utii kwenye familia. Ongezeni utii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni wanawake ambao waume zenu hawajaokoka au viroho vyao havieleweki, mara leo kanisani na kuzuia, ongeza utii. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka itakusaidia. Utii sio utumwa, utii sio kunyanyaswa. Utii ni amri, ni wajibu wa mwanamke katika ndoa. Ili ndoa iwe familia iwe na baraka, lazima mwanamke awe na utii wa kiwango kisicho cha kawaida.
18. Biblia inasema, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana.
Inatosha, mwisho tayari.
Ndio.
Sikiliza, kumbe utii ni kitu ambacho kinapendeza machoni pa nani jamani? Pa Bwana. Nawaambia ukweli, nafundisha mambo haya ya ndoa na familia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nafundisha vijana. Siku za leo tunafundisha masomo ya vijana, tunawaandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema moja ya sumu ya mwanaume, mwanaume hafokei. Ya pili, mwanaume hagombeshwi. Bwana Yesu asifiwe sana.